Naitwa Haima Ako.
Haima?
Na Haima Ako natokea Bashi. Lalamiko langu ni shamba yangu ilichukuliwa eka 3 na Paulo Margwe, mwenyekiti na diwani wa Kameu wakati wa 2006. Shamba yangu ilichukuliwa na mipaka, Bashne ilikuwa na mgogoro wa mpaka na Kameu. Sasa shamba ikachukuliwa upande wa Kameu na huyo mwenyekiti alikuwa anadai kwamba nimeingilia kwenye njia ya watu na mifugo. Akanipeleka mahakamani, wakanipiga faini ya 405,400 mahakama ya mwanzo Babati, na hela hiyo nikalipa, na mpaka leo anaimiliki shamba yangu yeye mwenyewe anatumia. Mimi watoto wangu hawaendi shule. Hiyo hela nimelipa mwaka jana tarehe 28 mwezi wa pili. Mkuu wa mkoa alikuja Bashne kwa mkutano wa hadhara kwa lalamiko ya wananchi, nikatoa lalamiko langu. Mkuu wa mkoa akamwambia afisa tarafa, rudisha shamba ya huyu mzee.
Wewe ndio unalimiliki hilo eneo sasa hivi?
Hakisha kwa ukweli anachosema kama ni kweli sio sahihi.
Nani analimiliki hilo eneo sasa hivi?
Kwa video.
Nani anamiliki eneo?
Eneo nilitumia kwa mimi, lakini
Nasema nani anamiliki sasa hivi?
iko kwa watu watu wawili.
Jibu. Watu gani?
Mimi baada ya
Nani aliwapa?
mkuu
Chukua nani wako? Nani aliwapa? Nataka nisikie unayoyasema ili nikisoma nilinganishe, kwa sababu usinipangie nini cha kufanya.
mkuu Kwa hiyo ulikuwa swali nini? Swali kwa
Nimekuambia nani analitumia lile eneo sasa hivi.
anayetumia nilitumia mimi, baadaye nikampa mtu mwingine anatumia sasa hivi kwa
Wewe ulikuwa, ile eneo lilikuwa la kijiji, wewe ulikuwa unatumia kama nani?
sasa kesi na sio ya kijiji. Maana kijiji mimi baadaye na kijiji tulielewana. Baada ya miaka 3.
Kwa nini wewe na kijiji muelewane? Na wewe ulikuwa mwenyekiti wa kijiji, huoni kama umetumia nafasi yako vibaya?
Sasa watu wakija wakimshtaki.
Na kuuliza, huoni kama umetumia nafasi yako vibaya?
Katika madai haya niliambiwa nichukue na nikachukua kwa maandishi na kijiji.
Uliambiwa na nani? Kwa nini wakupe kijiji na wewe ni mwenyekiti wa kijiji pale?
Baada sasa wa kijiji ndio
TAKUKURU yupo? Hebu msaidie huyu mzee.
waje
Wewe ni mwenyekiti wa kijiji, unachukuaje eneo la mwananchi alafu unaenda kujimilikisha? Huoni kama umetumia na nafasi yako vibaya?
nimechukua
Hebu msaidieni, mpeni elimu huyu pembeni hapo, mumueleze hicho anachokifanya kwamba sio sawa.
katika maelezo.
Fanya uchambuzi wa hizi nyaraka. Mwisho wa siku mwenye haki ya lile eneo ni huyu mzee hapa ako. Unless mna nyaraka nyingine ya kuweza kutengua maamuzi ya huyu. Mwanzo mlimwambia kwamba ameingilia eneo ni la mifugo, mkampiga faini na akalipa. Mkamaliza mkasema mgawanye eneo, mkaligawanya. Katika kugawa na yeye mkampa hizo eneo kiasi gani hiki ambacho mmeandika hapa, na wewe ulikuwepo eka 3. Baada ya hapo mmekuja tena, mmekuja kuliingilia, umeenda kulinyang'anya wewe uliyekuwa kiongozi.
Amenyang'anya.
Sio sawa. Tarafa, kesho tukimaliza tu, kesho kutwa huyu akakabidhiwa eneo lake.
Ndio mkuu. Sawa mkuu.
Na nitoe onyo kwa viongozi wengine wa serikali ambao wanatumia madaraka yao vibaya. Leo mzee, sema kwa umri wako tu na kustahi. Hapa ningekukabidhi TAKUKURU kwa matumizi mabaya ya nafasi. Wewe kiongozi kabisa unaenda kumdhulumu mwananchi, manake nini? Na nyinyi ndio mnafanya serikali itukanwe. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo kesho kutwa akabidhiwe eneo lako, uweze kuishi kwenye eneo lako, ufanye shughuli zako. Mzee, kuanzia leo nenda kaanze kupaki, kama ulikuwa unalima, kama ulikuwa unafanya nini, toka kwenye eneo la watu, kijana akabidhiwe eneo lako. Tumemaliza. Sawa?
Sawa mkuu.
Haya.